Ukosefu wa maji ya kutosha katika mtaa wa Miyuji jijini Dodoma umetajwa kuwa chanzo cha kukosa ajira kwa vijana mtaani hapo, hali inayosababisha kuongezeka kwa vitendo vya uvunjifu wa amani. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Alfred Bulahya.
Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Hawadi Mbogera wakati akizungumza na Taswira ya Habari ofisini kwake. Amesema awali baadhi ya vijana wa mtaa huo walikuwa wakijiajiri katika kilimo cha bustani za mboga mboga ili kujipatia kipato, hali ambayo imekuwa tofauti kwa sasa kutokana na changamoto ya ukosefu wa maji.
Mfano eneo langu lilikuwa na bwawa, watu walikuwa wanalima bustani, vijana wanajiajiri, lakini bwawa lile maji mwezi wa sita mwishoni maji yakawa yamekwisha. Kwa hiyo na maji mengine ambayo walikuwa wanataka kutumia, ingawa sio walikuwa wanatumia hayo, walikuwa wanatumia kwa ajili ya kulima bustani, lile bwawa limekwisha maji. Kwa hiyo sasa wamebaki ndio hivyo. Ukija hata kwenye ujenzi sasa, mtu anataka jenge, leo hana maji, ataendelea na ujenzi. Hasa kama pale anakosa maji, wale vijana siku mbili tatu hawezi kufanya kazi. Na ndio hiyo inatokea na mambo ya inakuja na mambo ya udokozi, wizi. Mtu siku mbili hajapata kazi, na yeye akifanya kapa anza ndio kula kwake. Lakini akifika mahala pale, akiona akifika mahala hajafanya kazi, na yule tajiri pale hawezi kuwapa pesa mpaka afanye kazi. Sasa maji hamna, atafanya nini?
Ameongeza kuwa kwa sasa wananchi hao wanatumia maji ya visima vya watu binafsi na kwamba licha ya uongozi kupeleka kwa mamlaka husika malalamiko juu ya jambo hilo, bado changamoto hiyo imeendelea kuwatesa wakazi wa mtaa huo.
Kama unavyoona mtangazaji, utatoka huko nje unaona mabomba yako wazi, lakini mabomba ya kuunganisha kuja kwa wananchi wanasema vifaa vile hamna, wanasubiri. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wanapata tabu sana maji sana, tumepiga kelele sana tu. Ndio hivyo, wale waliochimba visima wengine ndio wanaenda kupata kule, lakini upande wa pili karibu na airport kuna bomba fulani tulipitisha. Kwa hiyo upande ule hawana shida ya maji. Ni upande wa kati, barabara ya kutoka kule Kibaoni tunaenda Senta Jima Road ambayo inaenda mpaka Mpama, kipande cha katikati hapo watu wanapata sana shida ya maji, kwa sababu mabomba yale walishaweka bomba jipya. Sasa kuunganisha wale mabomba yaende kwenye nyumba za wale wananchi zile kaya, wanasema vifaa hawana, kwa hiyo wanasubiri vifaa. Kwa hiyo wananchi maji wanapata tabu sana maji. Kama mwenyekiti tumefika mpaka ilifika mara tukampigia katibu mkuu wizarani. Tukampigia katibu mkuu huku bado watu wanapata tabu sana maji. Akasema hili, na walipopiga sikio wakaja. Walipokuja mpaka sasa hakuna kile kinachoendelea. Kwa hiyo tumejitahidi sana, tunatoa taarifa sana. Jibu linalokuja bwana, tunasubiri vifaa vije, tunakuja kufunga. Ndio jibu linalopewa.
Hata hivyo, mwenzangu Tadei Tesha kupitia kipengele cha Mulika kinachorushwa na kipindi cha The Morning Power Show ya Dodoma TV alizungumza na wananchi hao wakieleza sababu za kukosekana kwa huduma ya maji.
Na tuasili tunaomba tutengenezewe mabomba kwa sababu sisi tunapata ukame sana wa hali ya juu. Tunashindwa kupata huduma.
Labda ni washauri wanaojaribu kupitisha mabomba wajaribu kuyachimbia mabomba kiasi ya kwamba hata barabara inapopitishwa greda isijaribu sana kupasua mabomba.
Mimi ni Alfred Bulahya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.